Litakapopigwa parapanda, watakufa wote waliomo mbinguni na ardhini, wote ila wale awatakao Mwenyezi Mungu wao ndio watakufa baadaye. Thumma nufikha fihi ukhra, kisha litapigwa parapanda kwa mara nyingine, na hili ndio parapanda la kumtoa mwanadamu ndani ya kabri ili aje kusimamishwa mbele ya Mola wake. Mwanadamu ni dhaifu, mwanadamu ana udhaifu wa kuzoea mahala. Mwanadamu amekaa katika tumbo la mama yake kwa muda wa miezi 9, lakini wallahi siku ya kutoka kuja duniani anakuja na kilio, analia. Kwa nini? Hataki kuja duniani, ameshazoea kuishi katika tumbo la mama yake, na hivyo anataka aendelee kuishi humo milele. Atakuja duniani, atazaliwa kwa uwezo wa Mola wake, ataishi, atalelewa huyu, atakuwa, siku zake zitamalizika, ataitwa kwa jina lake, ewe Abdallah, ewe Huseni, ewe Sakina, siku zako zimemalizika, jiandae leo unaelekea mbele ya Mola wako. Mwanadamu pia analia, kwa nini nife? Hataki kufa, anataka aendelee kuishi hapa duniani milele. Atakufa kwa izini ya Mola wake, atakwenda kaburini. Thumma nufikha fihi ukhra, kisha litapigwa parapanda la kumtoa mwanadamu ndani ya kabri. Sikiliza maneno ambayo mwanadamu anayasema wakati anatoka ndani ya kabri, anakwenda mbele ya Mola wake. Nini atasema? Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada arrahmani wa sadaqa almursalun. Haya ndiyo maneno ambayo mwanadamu anayasema wakati anatoka ndani ya kabri, anakuja mbele ya Mola wake. Nini atasema? Qalu, watasema ya wailana man ba'athana min markadina, ole wetu sisi, ni nani tena huyu anakuja kututoa ndani ya makaburi yetu? Nani? Yani mwanadamu ataona bora ya adhabu ya kabri kuliko kuja kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu katika siku ya Kiyama. Hadha ma wa'ada arrahman, ataelezwa kwamba hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, wa sadaka almursalun, na yale waliyosema mitume akiwemo Mtume Muhammad. Mlielezwa kwamba kuna siku inakuja, siku ambayo mguu wako utasema wapi ulikanyaga, siku hiyo mkono wako utashuhudia nini ulikamata, siku ambayo wengi wamefanya wanadamu katika ulimwengu, lakini siku hiyo inakuja, yauma tubla sarailu, siku ambayo zitafichuka siri za watu, na siku yenyewe ndiyo leo. Nini mnahangaika? Faidha hum qiyamu yandhurun, taamaki sasa viumbe wote wamesimama wanaangalia nini kitatokea. Allah anawaambia malaika, enyi malaika, nileteeni mja wangu huyo fulani ibn fulani, mwekeni mbele yangu, kwa sababu wakati wake wa malipo umeshawadia, na leo ndio siku ya malipo, hakuna malipo zaidi ya leo. Mleteni huyo. Unaletwa mbele ya Allah. Allah anapokea ripoti kutoka kwa malaika ambao walikuchunga duniani. Ndugu yangu, walikuwa wakiangalia amali zako za kheri na za shari. Anakuja wa malaika ya kheri, anasema ya Rabbi, ripoti ya matendo ya mja wako duniani aliyotenda siku kadhaa na mpaka anaondoka duniani, ripoti yake ni hii hapa. Anakuja wa shari, ya Rabbi, fulani ibn fulani mja wako ripoti yake ya matendo ya shari hii hapa. Allah anachukua, Allah anaanza kupitia, anakwambia mja wangu, naanza kupitia hesabu yako, naanza katika matendo yako ya kheri. Mja wangu ulisali sala tano, ulifunga Ramadhani, ulikirimu wageni, ulifanya juhudi ya dini, ulifanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha, na hii ndio ripoti katika matendo yako ya kheri. E mja wangu, sasa napitia ripoti yako katika matendo yako ya shari. Mja wangu, wewe ulizini, ulilewa, ulidhulumu, ulifanya kadha wa kadha wa kadha, na hii ndio ripoti katika matendo yako ya shari. Mja wangu, jambo kubwa ambalo naliona mbele yako ni kwamba ukuacha kufanya istighfari kule duniani, kuomba msamaha kutokana na siku nzito ya leo, siku ya Kiyama. Na mimi nilishahidi kwamba ni mwingi wa kusamehe. Kwa hivyo mja wangu na kuahidi kwamba leo umesamehewa, na ninayabadilisha yote yale mabaya yako yanakuwa mema. Lakini kabla sijapitisha uamuzi kwamba mja wangu leo ukastarehe peponi, bado jambo la mwisho, ukipita hilo leo utaingia peponi, kwa kuwa nilishaahidi ya kwamba fakad fadhan fawdhan adhima, watakaoingia peponi ni wale waliofuzu, tena kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Sasa mja wangu ukipita hapa leo utafaulu. Enyi malaika, niulizieni kwa watu wa karibu wa mja wangu huyu, niulizieni Ni nani na nani ambaye ana pingamizi leo mja wangu asiingie peponi? Na kama yuko atoe pingamizi, kwa sababu leo ndio siku ya mwisho, hakuna hesabu zaidi ya leo. Malaika wananadi, enyi watu, hesabu ya fulani ibn fulani imeshapitiwa na Allah, na Allah anataka kupitisha uamuzi juu ya mja wake fulani ibn fulani. Je, nani na nani anapingamizi leo? Huyu bwana, huyu mja asiingie peponi. Swala la nabii. Wa kwanza ni mke wako, mguu wake umekauka kushinda muogo mkavu, hana mzaha siku hiyo, ananadi ya Rabbi, ya Rabbi, e Mola wangu, e Mola wangu, mimi ni wa mwanzo, mimi ni wa mwanzo, wallahi nakata rufaa leo, mume wangu ana haki, sikuingia peponi, hata harufu ya pepo ni muhali kuipata huyo. Ya Rabbi, ya Rabbi, e Mola wangu mtukufu, sifanyi hivi kwa husuda, sisemi haya kwa chuki. Ya Rabbi, nina hoja maalumu, kwa kuwa Allah ulinikabidhi mume duniani, ndiyo bwana huyo. Allah, nimezaa naye watoto 9 wako mbele yako. Allah, ukutuacha hivi duniani. Allah, ulijua kama ungetuacha hivi tungekwenda ovyo kama wanyama, na kila mnyama angejiendea anakohitaji kwenda. Allah, ulitukusanya duniani, ulitupa mwongozo upi? Ni ule ambao waliokuja nao Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na ndani ya mwongozo Allah ulisema arijalu kawamuna ala nisai, wanamume ndio wachunga kwa wanawake. Mume wangu ni mwanaume, alitakiwa anichunge, anisimamie, ahakikishe mimi ninasali, ninajistiri mimi, ninashika sheria mimi, ninamjua Mwenyezi Mungu, ninamjua Mtume Muhammad, ili niweze kusalimika katika siku ya leo. Lakini wallahi mume wangu duniani aliniacha nikawa kama mbuzi asiyekuwa na mchunga.